Njiwa mwenye barua kwa mara ya kwanza kwenye kiwanja changu. Watu wote waliogopa, mimi nilimuua, nikamchoma, nikamla. Sijafa mpaka leo. Huyo hapo sasa. Na ile barua nilitia mfukoni, nikakaa nayo wiki 2 nione nguvu yake wapi. Mke wangu alikuwa anaogopa mpaka amezoea. Wakaniletea viazi mviringo, niko na wanangu. Waganga wakanionea huruma, wakaniletea kitafunwa asubuhi. Wameweka viazi mviringo pale nyumbani, Kibangu pale Riverside. Mwanangu anatoka anasema, baba, wameweka viazi mviringo hapa, sina nazi, sina nini. Wala sikutoka, nikamwambia waganga wametuhurumia, waumini wetu hawajatukumbuka kuletea hata kitafunwa. Mara nyingi waumini wanatusahau ujue. Sasa waganga Mungu akawakumbusha, mtu gani anataka kitafunwa bwana. Mimi sio kwamba nasema maneno ya kuwafurahisha, namwambia kweli. Mimi hata useme naweka uchawi hapo, mimi nakula. Mwaka jana mimi nimekula uchawi. Nimekula mwenyewe nazi nikala, walionifanyia alfajiri. Nimekula vile viazi nikamenya. Nikamwambia mwanangu, nafika kwa kienyeji, gonga mayai changanya. Wametuongezea msosi kitafunwa mara. Mwanangu, wewe wakifa basi. Amen. Kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Amen. Mimi nikamenya vile viazi, nikamenya na watoto wangu, changanya na mayai, piga. Wanangu wala hawana wasiwasi na uchawi. Jioni mwenzangu tumeoa nyumba moja, daktari Kibena Hospital, anaingia daa. Anaingia daa, wala sijajua, naona anaingia na plastiki mbili za viazi. Nikasema nisingekula vile vya utangulizi, hivi nisingepata. Na nikawa tajiri wa viazi, unajua. Amen. Nikaanza kugawa viazi. Haleluya. Tunahitaji kutembea kwa imani. Maana imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Haleluya. Kulikuwa binti mmoja anafanya biashara, mganga kienyeji akamfuata. Na yule alikuwa mganga maarufu, anatibu mawaziri, anawafanyia madawa mawaziri, kuna mawaziri na wafalme. Yule binti amekubali mganga aende dukani kwake, akamwambia nitakufanyia biashara. Akammwagia unga, akampa yule binti. Kuanzia pale akili ikatekwa. Kwa hiyo mganga akimpigia simu, hata mume wake kwa mtangazaji redio moja, naye kama ndondocha huko. Hasemi, mganga akipiga simu msichana anatuma hela wakati wote, anamtisha kila mwezi na anaenda kulala naye. Lazima akalale naye mke wa mtu. Kwa hiyo ametekwa akili, akipiga simu yule binti anatetemeka, analia. Anamwambia usiponipa hela kafara naua watoto wako. Kila mwezi milioni lazima atume. Akafilisika. Siku moja anapiga simu, wenzao akaona jina la yule mganga limeandikwa. Akasema basi twende tupeleke kwa mchungaji mchana kweupe saa 7 kule Kibaha. Ameletwa kanisani. Kama maandamano. Mimi nikatoka, nimezungumza naye, nikafanya maombi, akaanguka hapo chini akaanza kusema. Akaniambia pale dukani kwangu kuna chupa kubwa la jini. Na mimi nikaenda. Nikaenda nikabeba ile chupa la jini. Ukilifungua unaweza ukapiga chafya. Mimi nimelala, mimi bwana hapa nishajizila. Kufa sawa, kupona sawa. Amen. Yaani mimi nimejizila, ukinitia ndani kama nabadilisha chumba. Hata polisi wanakuja huku nabadilisha chumba. Amen. Mwaka wa jana wamenitia ndani mara mbili. Wamesema unauza unga uko na mateja, nikasema twende, naenda kubadilisha chumba. Wamenitoa mwenyewe. Hiyo nyimbo ni nyimbo nilizoimba kule ndani. Na makelele ya mateja, mwamba mwamba hawasikilizani, mtoe toa toa huyo. Amen. Hii imani, wakati mwingine unatakiwa uwe una imani kama mwenda wazimu. Amen. Uwe kama mwenda wazimu. Hata kama pana ukuta, macho yako yanaona mlango. Yes. Ukianza kufikiri, imani sio kufikiri hivi nitapona kweli, upone. Imani ndio unaona nimepona tu. Yule kwenye birika Bethesda, kwenye Yohana sura ya 5, Yesu anamwambia jitwike godoro yako, akaanza maelezo. Yesu akasema jitwike godoro uende. Angeangalia vifungo vya miguu miaka 38, angeanza hoja, anaendelea na hoja, asingepona. Akajitwisha akatembea. Amen. Yule binti lile chupa nimebeba nimerudi nalo. Nikaenda tena Kunduchi nikabeba vichupa vya damu. Walimtisha sasa waganga ndio wanafanya sherehe yao kwenye nini, kwenye karibu na kanisa Kunduchi kule. Nikamwambia mchungaji Henry Joshua hapa, tugoja tumwambie Mungu wa waganga tamasha lao wasifanye hapa tena. Tunayo mamlaka hii.
Nyosha mikono kama jambo la kawaida. Tuna nguvu kuliko baruti na mizinga. Nini kwa mjomba maombi? Hakuna mjeuri kwenye maombi. Hata wachungaji wajeuri ukiwawekea mikono kwenye maombi wanakuheshimu. Amen. Wewe unagombana nao ndio maana mnakosana. Wewe ingia ofisini kamwambia mchungaji, hapa unarogwa. Hapa watu hawakupendi. Ngoja nikuwekee mikono, hata kuheshimu. Wewe unaweza kugombana naye kiti kina ugomvi. Hata dereva daladala anakuingiza kwenye shimo ukitaka teremka wewe. Amen. Huwezi kumwambia teremka niendeshe. Amen. Nikabeba lile chupa nikapeleka nyumbani. Chumbani. Mke wangu alikuwa anaogopa akaanza kuzoea. Nikabeba kichupa cha damu nikapeleka nyumbani. Mahali wale waganga tulifanya maombi walipigana. Ulikuja upepo ulisomba hema lao. Walipigana, hawakuelewana tena. Kwa hasira wakatupa kichupa cha damu kwa mwinjilisti nyumbani kwake. Wakatupa mizizi, wakatupa na sanamu kama dhahabu. Akaniita, mzee, leo siwezi kutoka. Nimekwisha leo ananiua, nikasema nakuja kesho, akasema chonde chonde mzee njoo. Mimi nikaenda taratibu na Jesus. Amen. Niko na Yesu. Nimeenda pale kwanza, jambo la kwanza nikavunja kile kichupa cha damu. Nikapasua, nikavunja ile mizizi nikaitawanya. Nikabeba ile sanamu nikafikiri dhahabu kweli. Nikafikiri waganga wamenipa bingo. Nikarudi nalo nyumbani nikawapa, kumbe ni udongo bwana. Limepakwa kama dhahabu, limebeba kamtungi chini vizuri kama nini. Watoto wangu hao wakaliendesha endesha pale nyumbani, likavunjika, likawa kwenye dressing table ya mama na ile chupa chumbani. Pia kulikuwa na mtu anafanya uganga na mkia wake akipiga unatokea moto. Nikabeba mkia nikapeleka nyumbani. Kijoka, mtu anafanya uganga nyumbani akaacha huko na joka joka, nikabeba nikapeleka nyumbani. Mama akasema makorokoro yako hapa, beba ondoka nayo. Mke wangu nikabeba nikapeleka kanisani. Wazee wote wajeuri wakija na vitole wanapiga chafya wanakimbia. Amen. Yule mganga nimempigia nikamwambia hili chupa lako ninalo, akasema utakufa, unatakiwa ulete milioni 2. Sikupeleka hata senti 5, na ile machupa nimeyachoma moto. Maisha yanaendelea. Yupo aliyenileta duniani, yupo Yesu mwana wa Mungu, zaidi ya waganga, katika jina la Yesu. Amen. Hofu tu, ndio maana Yesu anamwambia Yairo, usiogope. Mimi hata niote unikangi, utajua mwenyewe. Mimi nipo. Amen. Hata niote vipi leo nimeota wala sina habari. Hata nikiota vipi nikimaliza sinunui kitabu cha ndoto. Mimi kwa Yesu zaidi ya ndoto. Amen. Haleluya. Vitabu vyao vya ndoto watabaki navyo wenyewe. Amen. Mimi ninaye Yesu na Roho Mtakatifu atakayetafsiri safari yangu ya maisha, sio mwanadamu. Safari yangu ya maisha anajua Yesu na Roho wa Mungu. Amen. Unajaza vitabu vya ndoto, ni uganga huo. Eti kuna mafundisho ya nyota. Nyota ndio nini? Nina Yesu, nahitaji nyota, mimi nahitaji ndoto. Yaani nina imani, natembea kwenye imani. Hakuna ambacho kitanidhuru katika jina la Yesu. Yote kwa Mungu yanawezekana. Amen. Yesu anamwambia Yairo, usiogope, amini tu. Mstari wa 37 anasema wala hakumruhusu mtu afuatane naye ila Petro, Yakobo na Yohana nduguye Yakobo. Shida yako watu unaofuatana nao wanakutia hofu. Hebu twende kwa nabii. Kuna mtu ameorodhesha majina ya manabii, utafikiri timu ya mpira Serengeti Boys. Hana hata mstari mmoja Biblia na majina ya manabii tu. Tujaribu kwenda huku, unaona unafuatana na nani? Kufanikiwa kwako, kutofanikiwa kwako, nani unafuatana naye? Haya sio majina tu. Petro, Yohana na Yakobo sio jina, jina linabeba kitu. Amen. Ndani ya jina, na ukimwona mkanga chips anaitwa Tyson ujue mgomvi. Amen. Amebeba tayari ugomvi. Mkanga chips anaitwa Tyson ujue kuna dalili ya ugomvi ndani yake. Jina linabeba kitu. Amen. Haleluya. Unafuatana na nani? Na ndio maana Yesu anasema kwenye Mathayo sura ya 10 mstari wa 16. Mathayo 10:16 anasema, angalieni na watuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Iweni na busara kama nyoka na wapole kama hua. Amen. Hapa Yesu hazungumzii nyoka kama mnyama. Kwa Wayahudi mtu ukimwita nyoka ni lugha ya picha, ni ishara ya uovu. Na Yesu hawezi kuwaita wanafunzi wake wawe kama nyoka. No. Hapa Yesu haangalii nyoka, anaangalia tabia ya nyoka. Amen. Tabia, wale waliosoma tabia za wanyama wanajua tabia ya nyoka, hang'ati Mpaka ajue kishindo. Kama kishindo cha tembo hapeleki kichwa chake. Amen. Nyoka ana maarifa, hang'ati ovyo, angeng'ata ovyo tungekufa. Mpaka kuwe na sababu. Na Yesu anataka kuambia wanafunzi wake wawe na maarifa. Hii dunia ya maarifa. Amen. Yes. Ukikaa na mume na mke uwe na maarifa. Bwana asifiwe. Haleluya. Anawaambia maarifa, maarifa yako kwenye nyoka hang'ati ovyo, na akikung'ata hasubiri matokeo. Umefanyiwa matanga, umekufa, umekatwa mguu, haimuhusu. Mimi nikimaliza kuomba matokeo anajua Mungu. Ukiombea mumeo usisubiri matokeo abadilike leo leo, mwachie Mungu. Amen. Ukiombea mkeo usisubiri matokeo, ulazimishe leo leo, utabadilika ubadilike, atakupiga ngumi. Omba, mwache Bwana atende katika jina la Yesu. Haleluya. Ndio maana watu wanahangaika kwenye makanisa hawana subira. Niliwaambia jana, hapo ndipo ilipo imani na subira ya utakatifu. Ufunuo sura ya 10 sura ya 13 mstari wa 10. Watu hawana subira, wanataka wakiomba sekende kila kitu kitokee. No, kuna wakati Mungu anafanya wakati ule ule, kuna wakati anakungoja, anafanya subira. Amen. Ili Mungu atukuzwe katika kila eneo, wakati ule ule ama kusubiri. Nyoka akikung'ata, kazi yake ni kuminya sumu, anasonga mbele. Minya sumu ya maombi, mabadiliko mwachie Mungu katika jina la Yesu. Minya sumu ya neno, mabadiliko mwachie Mungu katika jina la Yesu. Amen. Mahali popote penye ubishi, peleka neno, na Bwana analiangalia neno lake. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 12. Amen. Nitaliangalia neno mpaka nilitimize. Peleka neno kwa watu wabishi. Sisi tumekutana na watu wabishi wameokoka, mpaka watumia dawa za kulevya wote wameokoka, wamekutana na Yesu. Hakuna mbishi kwenye neno. Neno ni nyundo. Amen. Neno ni upanga katika jina la Yesu. Wewe usipate tabu ya kupambana na watu, no, peleka neno. Shida yetu hatujajaa neno, tumejaa maneno. Ndiyo shida. Hata tukikaa hivi hatuzungumzi neno. Sasa mwangalie yule miguu yake, miguu yake umemwomba wewe, hayo ndio mapepo ujue. Amen.